Asubuhi maridadi, asubuhi ya baraka, wiki ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba ulikuwa na usiku wa baraka, wikendi yako pia ilikuwa ni ya baraka. Tumeweza kuingia wiki ambayo tunaweza kusema kwamba ni wiki ya baraka, wiki ya ujumbe wa baraka, wiki ambayo tunaweza sema kwamba yani ni wiki ya furaha kila mahali. Ninajua kwamba hata wengine wameweza na kuingia ama wameweza na kuingia wiki ambayo wanaendelea na kupumzika mapumziko pale, wiki ambayo mboma zingine ama familia nyingi huwa wanakutana. Ni maombi yangu kwamba wakati ambapo hata kama kuna wengine wanaweza kuwa wanasafiri, Mungu tu aweze kuwaongoza. Mungu tu aweze kuwa pamoja na wao kila mahali, wakati ambapo wengine wetu ambao watakuwa wanasafiri pale katika mboma, ninawatakia wakati wa baraka, uweze na kuwakumbuka hata na wengine, maana ni wiki ambayo tunasema kwamba yani tunasherehekea, tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo ambapo ni hiyo siku ya Jumatano. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo pia ninakuulizia tu ukaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ebu kumbuka wakati mwaka uliopita, wakati kama huu, wiki kama hii, kuna wengi ambao walikuwepo katika uso wa dunia, lakini kwa sasa hawapo tena. Lakini wewe upo tu. Mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama upo lakini unayapitia magumu. Unaweza kuwa unapitia, nipo tu katika uso wa dunia, lakini changamoto huu mwaka zimekuwa ni nyingi. Unaweza kuwa unasema kwamba nimelia machozi mengi huu mwaka, lakini kumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kukubariki na uhai. Yani hizi siku, hii wiki, ukiwa tu unajielewa, unajiona, Mungu ni mwema kila wakati. Hivyo basi tuendelee na kumshukuru, tuendelee na kuwakumbuka na wengine. Basi ni asubuhi njema ambapo nami hapa Pastor Lucy Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho tunaweza sema kwamba kimekuwa ni kipenzi kwa wengi, kipindi ambacho kimekuwa kikitubariki, kipindi ambacho yani kimekuwa kikitufundisha mengi kupitia watumishi wa Mwenyezi Mungu ambao wamekuwa wakirahuka ili wakaweze kutuanzishia siku kama tumebarikiwa kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo huwa wanakuja wanaendelea na kutufundisha kutokana nalo. Basi kwa siku ya leo hii, wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Ndiye tutakuwa naye akitubariki hii wiki yote. Nawe ninakukaribisha ili tukaweze kutembea pamoja nawe kwa hii wiki yote katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu tubarikiwe.
Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema ukijiandaa katika shughuli za kila siku. Ningependa kukujulisha ya kwamba najua matayarisho ya Krismasi yanaendelea, na najua wewe ni mmoja wao ambao unangojea siku kuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu. Kabla sijaendelea, ningekusihi tukaweze kuanza kwa maombi. Tuombe. Baba yetu ushiaye milele, tuna kila sababu ya kuinua na kukushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu unayetupenda. Asubuhi ya leo umetufanikisha kuamka tukiwa wazima wa afya, na kabla hatujaanza chochote tungependa kukushukuru na kukabidhi siku hii ukaweze kutuongoza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ambao tunajua ni wiki itaanza, wiki ya kujiandaa kungojea sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ningependa tuwe makini kusikiliza mafundisho ya wiki hii, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuja na mambo mengi. Kwa hivyo tutajifunza mengi na ninasema karibu. Tuanze kwa kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari huo wa 46 hadi 55. Luka Mtakatifu mlango huo wa kwanza mstari 46 hadi 55. Tusome. Mariamu akasema, namtukuza Bwana na roho yangu inafurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutambua unyonge wa mtumishi wake. Tangu sasa vizazi vyote wataniita aliyebarikiwa, kwa maana yeye mwenye uwezo amenitendea mambo ya ajabu. Jina lake ni takatifu. Rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwao wamchao. Kwa mkono wake ametenda mambo makuu. Wenye kiburi mioyoni mwao amewatawanya. Amewaangusha wafalme kutoka katika viti vyao vya enzi na kuwainua wanyonge. Amewashibisha wenye njaa kwa vitu vizuri, na matajiri amewafukuza mikono mitupu. Amemsaidia mtumishi wake Israeli, akiikumbuka rehema yake kama alivyowaahidi baba zenu Ibrahimu na uzao wake daima. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mazuri ya kufungua wiki hii yaliyotamkwa na Mariamu. Mariamu aliyatamka akifurahia, akiwa tu na nguvu kwa sababu ya Mungu kumkumbuka. Kabla tujaendelea, ningependa kukunjusha mambo ambayo ni ya maana. Wakati huu Mariamu inasemekana na wasomi wengi ni kama alikuwa na miaka 14 hadi 15, kama hapo tu. Na wakati huo, kama vile jinsi tujuavyo, wasichana ama wanawake katika desturi ya Kiyahudi hawakuwa wanapelekwa katika vyuo ama kusomeshwa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mariamu wakati huu hakuweza kujua mambo ya masomo. Lakini tunaweza kujiuliza, haya maneno makuu na mambo mazuri anayoyazungumza kupitia katika wale ambao walizungumza juu ya kuzaliwa kwa Yesu, aliyatoa wapi maneno kama haya? Unajua ya kwamba Mariamu alikuwa ni mwenye kuhudhuria ibada zao. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wakati alipotembelea na alipohudhuria ibada, wale ambao ni Mafarisayo na wale wasomi walikuwa wanayatumia katika ibada zao, na akaanza kufahamu na akaanza kuyaelewa. Kwa hivyo maneno haya aliyajua kwa kuhudhuria ibada. Na ndipo naweza kusema ya kwamba wakati huu ama wakati kama huu ni vizuri hata watoto wetu kuwaruhusu kuenda katika nyumba za ibada, kwa sababu watafundishwa na wataanza kumjua Mungu na wataanza kujua neno la Mungu zaidi zaidi, Mariamu akiwa mmoja wao. Na ndipo unaona alipotokewa na malaika na akapewa ujumbe alioupokea kwa furaha. Tunaona ya kwamba maneno kama haya ni wakati anapongojea ili aweze kujifungua. Alikuwa mjamzito, mjamzito wa mtoto Yesu Kristo ambaye tunamtarajia kuzaliwa kwake wiki hii. Mariamu, wasiwasi uliompata wakati malaika alizungumza naye, aliungeuza na akauelekeza kwa ibada. Badala ya kuwa na wasiwasi, alianza kumwabudu Mungu akigojea wakati wa kuzaliwa kwa mtoto. Kwa hivyo, mara nyingi sisi tunapopatwa na mambo ama maujumbe tofauti, wengine tunasahau, na badala ya kuwa na wasiwasi katika mioyo yetu, tunafaa kugeuza wasiwasi wetu ama our worries tumpatie Mungu kwa njia ya kumwabudu. Kwa hivyo ibada ni jambo la maana sana, linaweza kufanya mtu kuelewa na kujua mambo tofauti hata kama hajahudhuria shule ama hata kama hajaenda katika masomo, kwa sababu neno la Mungu na Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu. Mariamu ameyazungumza maneno ambayo ni ya maana sana. Jambo la kwanza, ameona Mungu amemtolea yale mambo ambayo mtu dharauriwa na akamuinua, kwa sababu umesikia akitaja ataitwa mbarikiwa. Na kwa kweli anayemwamini Kristo, anayefuata na maneno ya Mungu na kufuata sheria zake, yeye huwa ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, ungependa kuwa mbarikiwa? Kwanza ni kuenda ibada, kufundishwa neno la Mungu, kufuata sheria za Mungu, utakuwa mbarikiwa kwa mambo mengi. Jambo la pili ambalo Mariamu aliweza kulizungumzia ni kuhusu yale mataifa mengine ambayo yaliweza kualikwa kupokea wokovu kutokana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Alifurahia baraka zikienenda kwa wale wengine. Na ndipo unaona mara nyingi sisi kama binadamu tunapoona wengine wamepokea baraka, wengine tunaanza kuwachukia, wengine tunaanza kukasirika na tunaona ni kama sisi ndio tunaoweza kufaa. Lakini Mariamu aliweza hata kushukuru kwa hizo baraka ambazo Mungu amezielekeza kwa kila mtu. Mtazamaji, ningependa kukusihi siku ya leo, siku hii ambayo ni muhimu tunayoitarajia, tunafaa kuielewa zaidi na tunafaa kuishughulikia sana kwa kuhudhuria ibada. Kutoka mwanzo, kutoka mtotoni, mtu mwenye kuhudhuria ibada, kufundishwa neno la Mungu, hujua mambo mengi. Na ndipo hata Mariamu ambaye Mungu alimpa kumzaa mtoto Yesu Kristo, alimuona akiwa mtu ambaye alikuwa na bidii ya kwenda kazini. Kwa hivyo kuna baraka ambazo unaweza kuzipata na Mungu anaweza kukupea kutokana na kumwabudu na kuenenda katika sehemu ambazo ni za kuabudia Mungu. Kwa hivyo usikae nyumbani kila wakati ambao ni siku yenu ya kuenda katika mahubiri na kuabudu. Jitie nguvu, amka asubuhi, jitayarishe, jipange, enda kumwabudu Mungu katika siku ya ibada. Ni jambo la maana sana. Hapo utafundishwa neno la Mungu, utajua mengi jinsi Mariamu alivyoelewa na neno la Mungu. Hata wakati alipobarikiwa, ndipo unaona anashukuru, anamshukuru Mungu kwa sababu amepawa baraka na ameinuliwa. Hata wewe mtazamaji unaweza kuinuliwa kwa mambo mengi. Unaweza kuinuliwa kazini kwa kulijua neno la Mungu. Mungu hufurahia wale ambao wanalielewa na wanalifuata neno la Mungu na wanamuabudu. Kwa hivyo unapojiandaa katika shughuli za kila wakati na za kila siku, jiulize, wewe una bidii ya kumwabudu Mungu? Wewe una bidii ya kumshukuru Mungu? Je, unafurahia baraka hata kama siko katika kijiji yenu?
hata kama siko na mwenzako, kwa sababu baraka hupeanwa na Mungu. Si kuchukia wengine wanapopata baraka, lakini ni kufurahia pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia, jioji, jiulize, wewe katika mwaka huu unaoisha umeenda katika sehemu za kumwabudia Mungu siku ngapi? Jiulize na ujitie nguvu na usikose siku hata moja kuenda katika nyumba za Mungu. Kunazo baraka za aina tofauti, na Mungu alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako, neno ambalo Mariamu mbarikiwa alitoa maneno kwa kuimba, kwa kushukuru, na akajua maneno yaliyozungumzwa na wale ambao walitabiri kuzaliwa kwa mwana Yesu Kristo. Aliweza kuyaelewa wakati alipokuwa anahudhuria ibada zao. Na sisi tutie nguvu, tusije tukakosa siku hata moja ya ibada, kwa sababu mafundisho yanayofundishwa kanisani ni ya baraka na yanaweza kutufunulia na yanaweza kutuonyesha hata maono. Mungu Baba tusaidie, msaidie mtazamaji hata katika shughuli za leo, umuinue na ukamuongoze. Na ni katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina.
Ujumbe wa siku ya leo, mafundisho ambayo tumeweza na kufundishwa kwa asubuhi ya leo ni kwamba heri ya Krismasi. Maana tumeweza na kujua ni wiki ya Krismasi. Hivyo basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatufundisha juu ya heri ya Krismasi. Na hapa tumeweza na kuona habari ya Mariamu. Na tukaweza na kufundishwa na kujua kwamba Mariamu alianza na kumwabudu Mwenyezi Mungu akiwa hata mwanarika, akiwa msichana mdogo pale, alikuwa amejipeana kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtumikia, kuhudhuria ibada. Wewe tunakuulizia tu hivi, wewe huwa unahudhuria ibada hata kama wewe ni mtoto? Wewe kama mzazi uliweza ama huwa unaendelea na kuwaonyesha watoto wako njia ya kuelekea kanisani na kumwabudu Mwenyezi Mungu? Na pia tukaweza na kuona kwamba Mariamu aliweza na kumshukuru, kumtukuza tu Mwenyezi Mungu kwa kuweza na kumchagua ili akaweze na yani akaweze na kumbeba ama kuwa mamake Yesu Kristo. Na baadaye hata Mariamu aliweza pia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kubariki na kuwakumbuka wale wengine. Hapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatuulizia ili tukaweze kuwa tuko na roho ya kufurahia wale wengine wakati ambapo wanaenda mbele, wakati ambapo wanapiga hatua mbele, wakati ambapo wameweza na kubarikiwa. Tusiwe na kinyongo, tusiwe na wivu, tusiwe na chuki. Furahia yule mwingine wakati ambapo ameweza na kuinuliwa, wakati ambapo ameweza na kuinuka. Mfurahie, mtakie mema, ili pia nawe Mwenyezi Mungu akaweze na kukubariki. Na tukumbuke tu kuwa tunamshukuru ama tuwe tunamshukuru kila wakati. Maana mahali popote pale ulipo, kile ambacho umeweza na kuachieve tu mwaka, kile ambacho umeweza na kukipata sio kwa nguvu zako, ni kwa sababu ya nguvu zake Mwenyezi Mungu. Unafaa na kumshukuru kila wakati, kama vile ambavyo hata Maria aliweza na kumtukuza na kumshukuru. Reverend, tumeshukuru sana, barikiwa sana. Pia wewe mtazamaji wangu, barikiwa sana, na ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.